Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, ndio kazi ya Mungu isonge mbele, ndio huduma yake Mwenyezi Mungu ikaendelee mbele vizuri. Tunapata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 13, tasoma mstari wa 4 hadi 12. Basi Barnaba na Saulo walipokwisha tumwa na Roho Mtakatifu, walishuka hadi Seleukia. Na kutoka huko walipanda meli hadi kisiwa cha Kupro. Walipofika Salami, walihubiri neno la Mungu katika masunagogi ya Kiyahudi. Yohane alikuwa msaidizi wao. Walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo, upande wa pili. Na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar-Yesu, ambaye alijisingizia kuwa nabii. Huyu alikuwa pamoja na Sergio Paulo, mkuu wa kile kisiwa, ambaye alikuwa mtu mwelewa sana. Sergio Paulo aliwaita Barnaba na Saulo ili asikie neno la Mungu. Lakini huyo mchawi Elima, kama alivyokuwa anaitwa kwa Kigiriki, alijaribu kuwapinga ili kumzuia huyo mkuu wa kisiwa asije akaigeukia imani ya Kikristo. Basi Saulo, ambaye aliitwa pia Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimkodolea macho huyo mchawi, akasema, "Mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Sasa mkono wa Bwana utakuadhibu. Utakuwa kipofu na hutaweza kuuona mwanga wa jua kwa kitambo." Mara kila kitu kikawa kama ukungu wa giza kwake. Akaanza kwenda huku na huku akitafuta mtu wa kumshika mkono amuongoze. Yule mkuu wa kisiwa alipoona hayo, aliongoka akawa muumini. Akastaajabia sana mafundisho aliyosikia juu ya Bwana. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena utakuwa kipofu na hutaweza kuuona mwanga wa jua kwa kitambo. Utakuwa kipofu na hutaweza kuuona mwanga wa jua kwa kitambo. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anamnyamazisha mchawi. Paulo anamnyamazisha nani? Mchawi. Wachawi hupinga mema katika maisha yetu. Wachawi hupinga mema katika maisha yetu. Wachawi hutaka kuchelewesha mambo mazuri ya baraka katika maisha yetu. Wachawi hutaka kufrustrate efforts zetu za kusonga mbele. Bidii zetu za kutaka kusonga mbele, wachawi hutumia nguvu zao kutaka kupinga ili tusisonge mbele. Hawapendi maendeleo katika mikononi mwako. Hawa wachawi watatumia nguvu za giza, nguvu za kiuchawi, za kiiluminati. Wengine kwa wachawi kwa kutumia tu mdomo wanakulaani, wanatamka vitu vibaya kwako, wako na kuroho kubaya, wako na roho mbaya, roho chafu. Hao ndio watu tunaishi nao, tunakutana nao, lakini siku ya leo tunaenda kuwaadhibu. Hawataweza kuona mwanga, watakuwa kipofu, hawatatuona tena. Usiache wachawi wakuchezee, wanyamazishe. Piga maombi ya fire. Ukiwaacha watakusumbua. Ukiwaacha watakufanyia mambo mabaya. Piga maombi ya fire. Piga maombi ya fire na utaona jinsi Mungu atawanyamazisha. Na weka tu imani yako kwa Mwenyezi Mungu, maana chochote ambacho wanafanya Unapoweka imani kwake Mwenyezi Mungu, chochote ambacho hawa wachawi watakufanyia hakitakushika. Hakitafanya nini? Kushika. Sasa unapata sisi tunaogopa. Kimbia fulani ni mchawi, kai kai, sitapita kwa hiyo njia, nikutane naye atanimaliza. Wewe ndio uko na mamlaka, wewe ndio mtoto wa Mungu, uko na mamlaka na umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Usiwaogope, tunawaendea. Na tena hawa wachawi hawapendi kazi ya Mungu. Hawa wachawi hawapendi kabisa kazi ya nani? Ya Mungu. Hawapendi. Hao ndio utawasikia hata kwenye maparokia wakipinga maombi, wakisema hawa watu wanatupigia kelele kwa sababu maombi yetu kuna kitu, kuna jambo inafanya katika maisha yao, inaharibu hizo vitu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe umebatizwa, wewe ni Mkristo, pata kipaimara. Wewe ni mwana Padre Pio, wewe ni mtu wa sala, usiwaogope. Tumia silaha yako ambayo ni sala kupambana na hawa wachawi. Cha kushangaza ni kwamba wao hujifanya kuwa watu wa kumcha Mungu. Wanajifanya kuwa Wakristo, wanajifanya kuwa wanampenda Mungu, watajifanya hata wanakuja misa. Lakini kile ambacho wamekiweka ni kikubwa, ni vitu vikubwa wanavifanya. Hapa kwa uso wanaonyesha Ukristo, lakini kwa moyo ni watu wachafu, ni wachawi, ni wanapinga kazi ya Mungu. Lakini tunawakujia siku ya leo, tunawakujia na fire, tunakuja kuwalipua, hawatatuona tena. Hawatatuona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatatuona tena. Sisi tutaendelea kuitisha nguvu za Mungu, tutaendelea kuitisha fire, tutaendelea kumtegemea Mungu.
Na huyu Mungu ambaye tunaendelea kumtegemea mwenyewe atatenda mambo makubwa katika maisha yetu, atatutetea dhidi ya hawa wachawi. Maana hawa wachawi wanataka kupinga kazi yake ndani yetu. Maana wachawi wanataka kupinga mwanga ambao Kristo ameweka ndani yetu usiendelee. Wanaamukia kwa nyumba za waganga na wachawi, wanashinda wakiita majina zetu kwenye altari chafu. Kwa hivyo tunakataa. Wajue sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa Mungu na Mungu anaenda kutulinda. Wachawi, fanyeni vitu zenyu, lakini mjue hazitatushika na mjue kwamba tunawanyamazisha, mnaenda kuwa vipofu, hamutatuona tena. Kazi yao ni kupinga kazi ya Mungu. Ni kupinga yale mema ambayo Mungu anataka katika maisha ya watoto wake. Mungu anataka tubarikiwe, na nyinyi wachawi mnataka mupinge hizo baraka kama nani? Mnataka mupinge hizo baraka kama nani? Kazi ya Mungu itaendelea. Baraka ambazo Mungu ameweka katika mikono zetu tutaendelea kuzifurahia. Na hamtaweza kuzuia chochote.
Hamtaweza kuzuia chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Hamtaweza kuzuia chochote. Kwenye hili somo tunakutana na Barnaba na Saulo. Walikwisha tumwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Huduma ambayo tunafanya ni Roho Mtakatifu anatutuma. Hatujitumi kimwili tunataka kwenda. Ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ni yeye ndiye anayetutuma tukafanya hiki na kile. Walienda wakafanya kazi ya Mungu. Walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar-Yesu ambaye alijisingizia kuwa nabii. Anajiita Bar-Yesu. Alikuwa anajisingizia kuwa nabii na yeye ni mchawi. Kuna watu wengi wanajisingizia kuwa manabii na wanajua vizuri ni wachawi. Ndio hao tunaongelea juu yao. Wanajisingizia kuwa nabii lakini wanajua vizuri wao ni wachawi. Tunawajua. Tunawajua. Mnajidanganyisha nyinyi wa Kristo, ni watu ambao mnamfuata Mungu. Yaani huku nje ndio mmeweka kwa uso, lakini katika moyo, moyo ambao nitakana umtambue Mungu, mtukuze Mungu, hamuna kitu. Ni wachawi. Huyu alikuwa pamoja na Sergio Paulo, mkuu wa kile kisiwa. Mara nyingi wanasonga karibu na uongozi. Ili wawe in control.
Ndiyo maana tunapata kwamba Sergio Paulo alikuwa mtu mwelewa sana, na alitaka kuwaita Barnaba na Saulo ili asikie neno la Mungu. Lakini huyo mchawi Elima, kama alivyokuwa anaitwa kwa Kigiriki, alijaribu kuwapinga ili kumzuia huyo mkuu wa kisiwa asije akaigeukia imani ya Kikristo. Jaribu kupinga. Hao wachawi hupinga sana kazi ya Mungu, hupinga sana neno la Mwenyezi Mungu, lakini tunawanyamazisha siku ya leo. Tunawanyamazisha siku ya leo. Wanapenda sana kupinga kazi ya nani? Ya Mungu. Basi Saulo ambaye aliitwa pia Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimkodolea macho huyo mchawi. Kukodolea macho kabisa kwa kuchawi kwenda huko. Akasema, mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kwa sababu wachawi ni watoto wa Ibilisi, wanaendeleza kazi ya Ibilisi, kazi ya shetani, kumpinga Mungu. Na hawataweza, walishashindwa kutoka mwanzoni. Wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka. Ni wapotoshaji, ni wadanganyifu. Sasa mkono wa Bwana utakuadhibu. Utakuwa kipofu na hutaweza kuona mwanga wa jua kwa kitambo. Waadhibu hawa watu. Sasa nyinyi mnaacha wachawi ndio wanawaadhibu. Kichi yenu ni mzuri. Warushie fire, wanyamazisha na fire. Wanyamazisha na nini? Na fire. Wanyamazisha na fire. Mara huyo mtu akawa, huyo mchawi akawa nini? Kipofu. Msiwapee muda wa kujipanga wawashambulie, watawamaliza. Ni nyinyi wa kuwashambulia. Kwa hivyo siku ya leo tunapingana na nguvu zote za kiuchawi katika familia zetu, mashule zetu, mahali petu pa kazi, katika huduma. Wanaotaka kuinuka kupinga kazi ya Mungu tunawanyamazisha na kuwakalisha chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu.
na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia na mema yake Mwenyezi Mungu. Naachilia na fire yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Mungu, umetuwekea mambo mengi mazuri katika mikono mwetu, ila wachawi wameingilia wakipinga hayo mema katika mikono mwetu, wakipinga hata neno lako. Wakipinga mambo mazuri ya Mungu katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, tukiwa na ile fire yake Mwenyezi Mungu, tunawaendea wachawi, tunawapiga na fire, wawe kipofu, wasije wakatuona. Tunasambaratisha kazi zao zote. Tunaharibu na kazi zao zote. Naomba tu Mungu na ukatawale. Tawala, kazi yako iendelee, watoto wako wabarikiwe, tuendelee kupata amani. Wakifanya chochote cha kiuchawi kisije kikatushika hata kidogo. Tutembee katika baraka za Mungu. Tumejizingira na moto. Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Padre Pio, Mtakatifu Anthony na Mother Mary, mtuombee ulinzi. Tunapopambana na hawa watu, mtuombee ulinzi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ulinzi na tuombee kabisa hawa wachawi wasije wakatufanya chochote. Ni sisi tunawanyamazisha. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na Padre Pio na wote ambao wamesikiliza somo. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.